Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi Muislam kokote pale ulipo duniani. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, laisa minna man lam yahtam bi umuri lmuminin, hayuko pamoja na mimi Mtume Muhammad yoyote ambaye haguswi na matatizo yanayomfika ndugu yake. Ndugu yangu mpenzi mpenda kheri, kokote pale ulipo duniani, leo nakukutanisha na hii familia ya dada aliyebarikiwa watoto watatu, masha Allahu taala, akiishi pamoja na mjomba wake katika mkoa wa Morogoro, kijiji kinachoitwa Kisaki. Ndugu yangu Muislamu, dada huyu ametahiniwa na Allah subhanahu wa taala baada ya kupewa riski ya watoto, lakini mtoto mmoja akiwa ni mlemavu wa shingo. Shingo hii imeregea na imeshindikana kukaza shingo hii. Dada huyu amehangaika sehemu mbalimbali katika kunusuru na kumsaidia mtoto wake, lakini bado Allah hakumkubalia katika hilo. Lakini kikubwa kinachomuumiza ni zile gharama za kufuatilia matibabu ya mtoto wake. Hivyo basi tiba ipo, lakini namna ya kuyafikia yale matibabu kutokana na gharama na hali yake kuwa nzito na hali ni ngumu, kwa kuwa anamlea mjomba wake, mjomba ambaye hali yake naye pia ni ngumu na ana maradhi ya miguu, hawezi kutembea na ameishiwa nguvu, kama mnavyomuona akiamka akitaka kujaribu kutembea kwa kutetemeka. Hawa wote wanamtazama huyu binti. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, hakika wanaishi katika mazingira mazito sana, hakika wanaishi katika mazingira magumu sana. Na kualika wewe mpenda kheri, wewe unayependa kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, jua ya kuwa katika kutoa kile unachokitoa hakuna majuto ndugu yangu, kwa sababu sadaka unayoitoa inakwenda katika benki iliyoandika ma indakum yanfadhu wa ma indallahi baq, mlivyo navyo nyinyi ni vyenye kuondoka, lakini vile mnavyoviweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, ni vyenye kubakia.
Mimi naitwa Husna Idi, nakaa Morogoro vijijini. Mmeona, na watoto watatu, mmoja sio, wawili sio walemavu, ila mmoja mlemavu wa shingo, na mgonjwa hapa mjomba wangu ndo naekaa nayo yote wananiangalia mimi. Umeona, nilikuwa naomba msaada ili serikali inisaidie, ndugu zangu wote wanisaidie. Na hao watoto baba yao kakataa, kanitelekeza. Naomba serikali nisaidie mimi, mwanangu nataka apone.
Mimi huyu ni mpwa wangu Rahim, ndio ana matatizo kama hayo, watoto na mimi mwenyewe niko mikononi mwake ananihudumia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wenu, mumsaidie huyu mama, sababu yeye ndani ya nyumba ndio baba ndio mama. Baba hapo mtu kawakimbia bado wachanga kabisa, kawatelekeza mpaka sasa hivi yupo nao peke yake. Kwa hiyo kila anachoyumba anashindwa kujihudumia. Kwa hiyo mambo tatizo ni hayo, na mimi mwenyewe naumwa hapa, miguu haifanyi kazi, tembea kwangu tabu. Ndio tunaomba msaada huo.
Nachowaomba sisi kama The Ikraam Foundation, ndugu zangu Waislam, kokote pale mlipo, tuguswe na hali ya huyu dada insha Allahu taala, mwenye kidogo mwenye kikubwa, tuweze kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja, tumsaidie matibabu ya huyu mtoto, huyu dada, ndugu zangu Waislam, lakini pia tumsaidie kumfanyia walau marekebisho ya hii nyumba yake ya nyasi inayoanguka anayoishi pamoja na huyu mjomba wake. Ndugu zangu Waislam, machozi yanambubujika na machozi yanamtoka, hayamsi machozi ya furaha ndugu zangu, ni machozi yaliyoambatana na maumivu makali juu ya kile anachokipitia katika maisha yake. Ndugu yangu Muislamu, Waswahili wanasema leo zamu yake, lakini kesho huenda ikawa zamu yako wewe. Hivyo basi, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tuzihisabu nafsi zetu ndugu zangu kabla pale ambapo hazijahesabiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuahidi ya kuwa irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis samaa. Ndugu zangu, mkiwahurumia viumbe waliopo ardhini, atakuhurumieni yule aliye juu ya mbingu saba, Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran lakum ndugu zangu, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.